Askofu wa KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza ametoa wito kwa Watanzania hususan wanasiasa kutafakari mustakabali wa taifa ulivyo, akidai kuwa endapo mambo yatabaki kama ilivyo sasa, huenda kama taifa tutaelekea kubaya zaidi kutokana na mgawanyiko uliopo sasa hapa nchini. Akihojiwa na Jambo TV muda mfupi baada ya kukamilika kwa ibada ya faraja ya kuaga mwili wa Askofu MCTF Dr. Stephen Munga iliyofanyika leo Jumanne Septemba 23, 2025 kwenye kanisa la KKKT usharika wa Kunduchi Beach, Dar es Salaam, amesema kuwa hatua tuliofikia kwa sasa kama taifa ya kuwepo kwa taarifa za matukio ya utekaji, mauaji na kadhalika haileti taswira nzuri kwenye jicho la umoja na mshikamano. Msikilize hapa Askofu Benson Bagonza akizungumza, lakini hakuishia hapo, pia alimzungumzia pia Askofu Dr. Stephen Munga aliyefariki dunia Jumamosi ya Septemba 20, 2025. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Kwa hiyo haki yake haikuwa na mipaka, alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha na watu mbalimbali.
Anaondoka wakati ambao kama taifa ni kama tumegawanyika hivi. Kuna mengi na watu wanasema hayo, wanasema kama haki zile ni kama zinavutwa shati. Unatazamaje taifa tulilopo kwa sasa hivi? Tuko pazuri, tuko pabaya ama tuko pabaya zaidi?
Mimi naweza kusema yeye, na hili pengine litakwaza watu, ana bahati kuondoka.
Unamaanisha nini?
Ana bahati kuondoka kwa sababu kama hazitachukuliwa hatua tunakokwenda ni kubaya zaidi. Kwa hiyo hayo mabaya yakitokea hayatamkuta, yatatukuta sisi tuliobaki.
Neno lako ni kama linatisha. Kwa nini? Umeona nini?
Kuna mambo yasiyo mazuri. Yasiyo mazuri. Tumegawanyika. Tumegawanyika kiitikadi. Tuliweza kushinda ukabila. Ukabila haukutugawa, dini hazijatugawa. Tunakuja kugawanywa na itikadi. Itikadi tu ndio zimetugawa kama taifa. Hatutaki kusikilizana, hatutaki kushirikiana.
Unazungumzia vyama vya siasa
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
kwamba tuko pabaya kiasi hicho?
Ya sana tuko babaya.
Tumefikaje hapo?
Mimi nafikiri tumefikaje haisaidii, tunatokaje? Tumefikaje? Tumeshafika. Sasa hata tukijiuliza tumefikaje haisaidii kitu. Tujiulize tunatokaje hapa tulikokwama.
Nikikuuliza hivyo tunatokaje?
Maridhiano. Turudi mezani. Tuchore ramani upya. Ndipo tuweze kusonga mbele.
Lakini kama hoja tuna mgawanyiko wa masuala ya kiitikadi kwa maana ya wanasiasa. Wanasiasa hao wamekaa mezani mara kadhaa na wenyewe wameshindwa kuelewana.
Ni kwa sababu wamekaa wenyewe, hawakutafuta mtu wa tatu katikati. Wanapogombana wawili hawawezi kujiamua wenyewe. Lazima wawepo watu ambao wana uwezo wa kuongea na upande huu, wakaongea na upande huu, kisha roho zikakutana na kupatana. Tukalitanguliza taifa kuliko vyama.
Kama nasema wanasiasa ni kundi dogo sana ukilinganisha na Watanzania walipo milioni 60.
Yeah.
Kama ni kundi dogo namna hivi ndio limehitilafiana, kwa nini inaonekana ni mgogoro wa kitaifa?
No. Ni mgogoro wa kitaifa kwa sababu lilo kundi dogo linatumia rasilimali zetu kutunyamazisha. Na nimekumbuka nimewahi kusema, nyie huwa mnanifuatilia sana. Katika taifa letu hivi sasa kuna watu ambao wamejipa leseni ya kuua. Yaani hawapati tabu kuua, wako tayari kuua.
Wamejipa leseni.
Ya kuua. Lakini sasa hatujapata watu walio tayari kufa. Siku walio tayari kufa wakipatikana kama walio tayari kuua walivyo, taifa hili litapata madhara makubwa sana.
Kama sijakuelewa hivi.
Kitu gani hujaelewa? Kuna watu wako tayari kuua. Wako tayari kuua, wana leseni ya kuua. Kikanyaga barabarani watakukata miguu, fanya nini? Wako tayari. Sasa kinachokosekana ni walio tayari kukatwa miguu. Siku wakipatikana hao, itakuwa tabu sana katika taifa hili.
Tuko kwenye uchaguzi sasa. Kuna chochote umekisikia kutoka kwenye majukwaa ambacho pengine ungetamani kukisikia?
No. Wanazungumza vitu vya kawaida. Tangu awamu ya kwanza tumejenga madaraja, tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumenunua ndege zikachakaa, tukanunua nyingine na kadhalika. Ndio yanayozungumzwa kwenye majukwaa. Sijasikia mtu anakemea rushwa, sijasikia mtu anazungumzia haki ya kukutana, sijasikia mtu akizungumzia habari ya waliopotea wako wapi na tufanye nini. Sijasikia.
Unadhani kwa nini?
Sijui. Wamechagua hivyo. Na mimi nimechagua, ningetamani kusikia values zaidi kuliko shopping list.
Kama ni hivyo, maana yake inawezekana tukawa na miaka 5 migumu zaidi huko mbele, kama kuna mambo ya kitaifa unahisi
Wewe wasema, Wewe wasema.
Wewe unatazamaje? Maanake hao ndio ambao watashika madaraka kwa miaka 5.
Mimi sijui.
Mmoja kati yao.
Wewe unasema, mimi nimekwisha sema, nimemaliza. Sifurahii kusikia shopping list kwenye mikutano. Shopping nitaleta hiki, nitawanunulia nini? Ningependa nitawawezesha nyinyi, nitawapa uhuru wa nyinyi kujitafutia hicho. Asante bwana.
Neno lako kwa Tanzania ni lipi?
Turudi mezani.
Kwa Tanzania.
Turudi mezani. Asante.